Naam, nisema asante tena mpenzi mtazamaji wetu wa Alobo Vibes TV. Tumaini langu ni kwamba ni mzima wa afya, unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Hapa tuko katika maeneo ya Baraka, jijini Baraka ambako kama gisi unavyoendelea kuona kwenye skrini yetu ya kamera, huyu ni Jean-Jacques Purusi ambaye ni gavana mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini pamoja na Jean-Jacques Elakano makamu wake. Baada ya mji wa Bukavu kuweza kushikwa na waasi wa M23, yeye Jean-Jacques Purusi hakuwemo katika jimbo lake, alikuwa katika maeneo ya Kinshasa kwa kufuatilia masuala ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika upande wa jimbo la Kivu ya Kusini ambao ni jimbo lake yanayoongoza. Kuna moja mbili tatu ambayo amekwenda kusema na kuweza kuambia watu wake wote ambao wanaopatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini kipekee kuhusiana na hali ya kivita inayoendelea pamoja na mambo mengine ambayo yameendelea katika kijiji cha Kasaba, maana alikuwa katika maeneo ya Kasaba, sasa ndo anaanza kurudia, ndo amepitia hapa Baraka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakwenda kumsikiliza kwa yote ambayo amekwenda kuyasema pamoja na maendeleo ya jimbo lake pamoja na kutizama hao wahanga wa mafuriko ya huko Kasaba. Kwa hiyo uende kumsikiliza. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba ubonyeze alama subscribe, kisha utabonyeza alama kengele. Usikose kusubscribe, kucomment na kushare na kulike na kuacha maoni yako hapo. Mimi ni mtangazaji wako mpendelevu, naitwa kwa jina la Jacob Daniel Pascal na kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV.
Kupigia asante sana, tulikuya huku. Mimi ni Jean-Jacques Purusi, nilipitisha siku 90 3 mois Kinshasa kwa invitation ya mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na gizi muliona kama niliona mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tulifanya naye réunion mbili en tête à tête, na tulifanya zingine réunion à distance za mingi. Niliona premier ministre wetu Mama Judith Suminwa, niliona ba vice premier ministre wetu wa défense na wa intérieur, niliona ba ministre ba mingi, ba député, ba sénateur, ba communauté zetu ziko kule. Ile ilikuwa kwenda kusaidia kuexpliquer hii vita batu bako natugombanisha juu ya nini. Tulifanya recherche na kitabu kuonesha richesse ya Sud Kivu, kama tuko na richesse na shinda Grand Katanga yote 14 fois, mais tuko tu muvita, hatuko mu fasi za bien, hatuishi bien malgré ma richesse yote. Njo ile tulienda expliquer bazungu, ba communauté internationale, ba partenaire, ba population, gouvernement, angalia bie tuko na kufa ako ni hivi, na kwa kutoka base ya hii vita ni hii, c'est l'économie, c'est les terres, c'est le commerce que le Rwanda est en train de monter. Donc anasema bila bale batu siwezi ishi, ni bafanyie vita tu. Sa tulianza mabarabara, tulianza aéroport ya Kavumu, tulianza maprojet kabambi, numérisation, bancarisation, guichet unique ya économie kwa kuleta jusqu'à 25 millions de dollars par mois. Sa baliona ile montage vite kakuya directement na ni vile vile tu. Donc njo tulienda expliquer vile, njo tunakawia kule, et puis tuliambia ba partenaires internationaux ile maprojet tulisigné nabo Bukavu, tuko Bukavu, ya kutengeneza barabara, mapavés manjia manini tout ça. Ile maprojet basema sema zina stoppe Bukavu juu ennemi iko. Non, balisigné njo contrat na l'État congolais à travers la province. Donc banapasha kia kwenye province iko, c'est-à-dire ko Uvira, bazidévelopper à partir ya Uvira, Fizi, Mwenga na Shabunda kwenye donc pouvoir public iko najiexercer. Na njo hivi tulikuya na batakuya bientôt. Donc ile maprojet mwamwa tazile tuko. Mi siseme nisifanye promesse ase taenga mapavés, non non, haiko franga ituko na mkono, mais tulisensibiliser kusudi maprojet kuye na équipe ya kwanza ya PNUD ya Nations Unies kunafika hii weekend Bujumbura déjà juu ya kuya Uvira kupanga na si tangalia. Maintenant nipenda aussi profiter hii occasion kusema kama bitu yote inatudiviser pour le moment, tusibirudi amo. Kama tuko na problème entre si, hatupendi pouvoir, hatupendi régime, hatupendi vice gouverneur, gouverneur wala mama hapa shibe tuna exercer pouvoir, ce n'est pas le moment. Le moment ni kuangalia vitu mbili, kitu gani yenye inatuunir, combat gani ya grave tuko nayo, ni kutosha ennemi atoke nje, wala banya Rwanda na M23 AFC bale bebiko wanatugombanisha. Donc AFC M23 appuyé par le Rwanda Tubatoshe kwanza mu province yetu, njo combat principal ile, basi tudanganye kuingia ma division mwa inutile. Deuxième combat ni macombat ma catastrophe naturelle yenye mkubwa anatutuma huko Kasaba pale batu balikufa, ni responsabilité ya population, ni responsabilité yetu si bakubwa pouvoir quoi. Parce que ukiangalia manyumba yote mwa njia yote tulipita, nyumba ziko mutoni ya kabambi natoka yulu milima inashukia mbele mwangike mumai, batu wanajenga pale mbele na mifereji iko mingi. Et je peux vous assurer que kama hatufanye attention, tutapata ingine catastrophe d'un jour à l'autre. Na njo vile tulikia faire rapport, mkubwa wa nchi alituma mission ya kabambi huku kia kuangalia, kuongeza pole kwa ndugu wetu ba ile axe, na nilifurahi kuona kama mwenzetu Jean-Jacques Elakano nilimpatia moyen kiloko aende saidia kule na alisaidia très bien. Na shi tulirudia tena huko na vice ministre wa intérieur na kusema kama mkubwa wa nchi alituma ingine délégation à part vice ministre wa intérieur, alituma aussi ministre wa affaires sociales, mais alipita kwanza kuangalia ile catastrophe ya mai ilifanyika Kalemie. Kutoka kule en principe anapashwa kuya huku kuangalia sa msaada ya kupatia ile population yenye iko affectée. Bandugu wapenzi, bile bitu mbili ya mon humble avis ndio vinapashwa kutuunir, kutusouder pour le moment. Et puis nipenda ni partager na nyie ke kwa kugagner vita mudunia muzima depuis antiquité mpaka leo shini ba mwalimu tunasomaka tunaandikaka ni vitu tatu, ce qu'on appelle les trois S. S comme secret, S comme silence et S comme surprise. Na journaliste yote, mtu yote anapasha intégrer les trois éléments, les trois S: secret, silence, surprise. Na ndio baennemi yetu antuka. Mais utoki wansema kwa réseaux sociaux, oh non, huyu ni hivi, Elakano contre mie. Non, uko na affaiblir na ennemi ata exploiter ile ma contradiction, ile ma détail. Oh, basoda yetu abakule, abavale bien, bako corrompu, tout ça. Wazalendo contre basoda, basoda contre wazalendo. Non, ce n'est pas le moment. Bile biote binaweza enrichir ennemi ana détecter. Oh, tukamate mafoto tutume réseaux sociaux, ba mai mai banani. Non. Ennemi ata exploiter ile yote na na intégrer contre sie na na renforcer. Donc les contradictions, tout ce qui peut prêter à polémique, tubiache kwanza. Ya pili, tuangalie ya kusauver catastrophe. Kupanda miti, kuéviter kukata miti, na leta kamate responsabilité ya kutosha ile ya kutosha batu mwa ile maaxe pale, ile mafasi ya danger, na kubapositionner quelque part kwenye bateza kuwa en sécurité. Juma tunatosha mission ya ministre wa ITPR provincial na ministre wa agriculture, élevage, pêche, ainsi de suite, bapite mwa hii njia assez rapidement kuya kufanya check up na bakubwa ya territorial ya titre foncier, affaires foncières, bangali ya kurégler ile affaire. Na profiter pour remercier sincèrement mkubwa wa nchi Bwana Mwenyezi Mungu aksanti kuona alitupermettre tena tukutanane hapa parce que ilikuwa vitu iko hypothétique. Tunapigia Mwenyezi Mungu aksanti tena kuona kama anasaidia kuprotéger mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwenye kwa anaenda anaréussir sasa stratégie yake. Stratégie hakuna kupaniquer, kwenda na silence, kwenda stratégiquement na kusurprendre. Na ndio tuko na vivre leo, diplomatie inaanza porter fruit yayo, parce que diplomatie itamaliza hivi yote. Tunaona kama dans peu de temps tutakuwa Bukavu na bale kuonyesha manyumba ya leta, mashamba ya leta, banacoopérer na ennemi ndio wataka kurenforcer vita lwabo lutaimbiwa, tutaona kwa batapitia sasa tunafika. Baache ile mablague, parce que tout ce que tu fais akuletea ule bale batu franka iko na financer maarmes, madrone, manini za kia kutuiba na kutupiga. Kupigia Mwenyezi Mungu donc accent, kupigia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo président wetu accent, gouvernement yetu yote, napigia accent gouvernement provincial yote à travers combat ya mwenzetu alimene hapa Jean-Jacques Elakano, pour qui j'ai toujours eu énormément de respect, contrairement à ma intoxication, réseaux sociaux, tunabiyua, tout ça, c'est pas grave. Mais tuko unis na tutabakia unis na tubaki tunasaidiana kuona gisi tutaendelesha mwingine yetu. Mais Fizi, vous me tenez beaucoup à cœur. Merci pour les Chevaliers de la Plume, société civile ya Fizi, bakubwa hapa, ba wazalendo, ba chef coutumier bote, na population yote en général, ba élu benu biko kule. Bientôt tutaikala nabo tuangalie bebiko Uvira, tuangalie quels sont les axes prioritaires tunaweza anzia yako fanya ka geste na huku nako pendant une période difficile.
Donc voilà un peu ce que je voulais dire. Maintenant tuko na ingi problème moya ya masalaire ya batu ya kazi ya elipiwe, tout ça. Tuko napiganisha rétrocession itoke yatokaka depuis novembre mpaka leo. Donc njo hivi tuko na président wa assemblée ataenda Kinshasa leo, ili mandate na apite kwa autorité na équipe yetu basaidiane, tuwe kitu kiloko inatoka ndio tutalipa ako batu yetu kiloko kiloko, tufa geste kwa batu biko Bukavu, biko hapa, biko ma territoire, tout ça, bio tuna ma condition ya bakuwa biko natumika mwa hiyo fasi. Donc voilà un peu bengine muko na ma contact yetu tuko na yenu. Vraiment n'hésitez pas à nous contacter, ça tuko pamoya mbali sa muko Uvira munapita pale ku bureau yetu munapayo, tunasimama pale. Encore une fois, merci aussi à la population de la RDC en général, na tutenda tunaungana mkono kwa kuchanger vitu. Nous on est des gens optimistes na on va y arriver. Asante sana, merci beaucoup.